Head dragon. Hii sasa ni mashine mojawapo ambayo inazalisha majanga kuja duniani. Hii ndio hiyo milasta ambayo korona ilipitishwa hapa 666 kwa wale majemedari sita wa kuzimu, Rusifage, Rofokage, Satanagia, Fleulet, Alekias, Nebiros, Sarigatanas. Najua unataka kuandika lakini kule dunia namna ilivyowekwa system ndivyo mchoro ulivyochorwa kule. Ndio maana shetani anaitwa mungu wa dunia hii. Kwa nini? Mifumo yake ameshaichora na imeileta duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jana nikawa naongea na mtu mmoja, ambia sasa, mchungaji, huko kazini na kufanya kazi tumeambiwa huko tuvae suruale, yaani huko sheria iliyowekwa ni ya kuvaa suruale. Sasa akili za watu sawa sawa wataona kwamba ni bosi tu aliyeweka utaratibu huo. Nisikilize, shetani anajua Mungu hataki wanawake wavae suruale. Sasa atawabana vipi? Anakufunga usipate kazi, halafu anakufungulia kazi mahali penye mifumo yake. Utakapoomba kazi, anakuambia sharti la hapa ni kuvaa suruali. Kwa ukishafika pale unavuliwa ule utu na asili ya kimungu, unaingia kumtii shetani, akili yako ikiwa inakudanganya ni eneo tu la kazi. So namsikia mtu anakuambia bwana, mimi niko kazini bwana. Jana wangu wanaongea nao sana pale, akuta yuko kazini, ameamua kuvua shati kaweka pembeni. Bwana vaa, kwa nini uko uchi? Ah, hamna mtumishi, joto bwana, jasho bwana, hapa tuko kazini mtumishi. Kwa kazini ndio panasema umtende Mungu dhambi. Ah, mtumishi, hapa tuko kazini. Yaani anaamini Mungu ni wa kushika utakatifu ukiwa kanisani, na wengine ndivyo mlivyo mpaka hapa. Ukiwa hapa kanisani mlokole aliyeokoka, ukirudi nyumbani maisha unayoishi ni mifumo ya kishetani. Kwani mwenye nyumba wangu ndio anataka hivi? Nyumba ni moja Tanzania nzima, hamna hama. Kwa ameshaichukua mifumo ya giza ameiweka kati ya wanadamu. Unisikilize vizuri, kuna mifumo ya kishetani kati ya wanadamu na kuna mifumo ya Mungu kati ya wanadamu. Ukiingia katikati ya wanadamu wenye mifumo ya Mungu, ukitii wanayokuambia unamtii Mungu. Unisikilize vizuri, mimi maisha yangu ya hapa nyumbani, Bwana Yesu asifiwe. Atakayeishi hapa nyumbani atalazimika tu kumtumikia Mungu hata kama hajaamua. Kwa nini? Mungu alichukua mifumo yake ya mbinguni akaiweka kwamba sasa hey, hii mifumo ni mifumo ya kwangu, ishi sawasawa na mifumo hii, na utakaoishi nao hakikisha unawafundisha mifumo hii. Yesu asifiwe. Kwa nini anasema hukumu ya Mungu hii kati ya wanadamu na hukumu ya kishetani pia hii kati ya wanadamu? Bwana Yesu asifiwe. Shetani anachokifanya anahamisha utawala wake kutoka kuzimu, anauleta katikati ya wanadamu kupitia wanadamu. Yaani kuna mahali mkurugenzi fulani akikaa kwenye kiti ni shetani amekaa. Wewe unamwona ni mkurugenzi, ni binadamu kama wewe, lakini ni ibilisi. Kwa nini? Yuko kwa ajili ya kutekeleza mifumo ya kishetani. Na kuna mahali mtu akikaa ni Mungu amekaa, yuko hichi kitu hakifai, hichi kitu hakifai, hichi kitu hakifai. Sasa wewe usiyejua unasema huyu mchungaji yani anajiona yeye ni mwema sana na mtakatifu sana. Sio mwema, ni Mungu yuko katikati ya mifumo, anaendesha mifumo yake. Nilikuwa namwangalia mchungaji mmoja, ni mtumishi wa Bwana. Mzee mmoja akawa analala kanisani, kamfuata kamtia vibao, amka pumbavu, rudi nyuma kule. Nikaitafakari hiyo, nikajiuliza, nikasema Mungu, umeshaanza kuturuhusu kwa kumuta makofi? Akasema mwanangu, huu msingi aliyoweka ameweka tangu muda, hauwezi kumsumbua. Nikamwambia sasa nakuwapiga makofi, ambia ni sahihi anachokifanya, wala hakosei, ila wanadamu walimezeshwa kitu. Ndio maana kuna makanisa ukimfokea mtu dhambi anahama na anaondoka, ila sisi kwetu huku ni kawaida. Yaani huko ukifokewa ukakimbia, tunakushangaa, tunabaki tunakushangaa, he, kaondoka, tunabaki tunakushangaa. Kwa kuwa nini? Huku kwetu sisi ni kawaida.
Mfumo wa Mungu wetu huku ni kawaida, humu ndani ni kawaida, ila ukiingia kule unashangaa. Yaani unazini na bado anakubembeleza mtumishi, hamna shida, shika na kinanda piga. Yaani hapa msogei na kwenye madhabahu, na nisijue. Hey. Halo, tunaenda pamoja eh? Tunaenda pamoja eh? Gwajima wakati anachukuliwa na Mungu ayaone maono ambayo wachawi wanapanga mipango juu ya mwaka mpya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mzee aliyekuwa anamtaka Gwajima afe, kwa kuwa miongoni mwa walioorodheshwa kwenye kifo na yeye alikuwa ameorodheshwa kufa kwenye mwaka huo. Yule mjumbe anasema, jamani, majina yote tukiyasoma yanasomeka, ila jina la huyu bwana tusilisome. Mzee mmoja anaitwa Sheaya akasema msomeni. Akang'ana, tusisome, kutatokea matatizo. Kwani yeye nani? Soma. Niliposoma lile jina kukatokea mlipuko. Anasema nilipotoka kwenye maono tu sikusubiri, nikatangaza mzee fulani, siku fulani, tarehe fulani, mwezi fulani utakufa. Sio Mungu ametangaza, anasimama yeye anatangaza. Kwa nini? Anajua mahusiano yake na Mungu yalivyo. Anajua kwamba Mungu duniani hawezi kushuka akaonekana, ila amechukua vazi linaloitwa mtu halafu akajificha ndani ya mtu ambaye akisema mtu amesema Mungu. Hii ndiyo siri ambayo ukiniuliza mchungaji, mbona hawakurogi? Nitakwambia wananirogaje na kati mimi ni Mungu duniani. Mungu anarogwa? Yesu anarogwa? Paulo anasema si mimi bali ni Kristo anayeishi ndani yangu. Maana yake mimi nimeshajivua, kila nachowaza nawaza kuhusu Mungu, kila nachofanya nafanya kuhusu Mungu, kila nachopanga napanga kuhusu Mungu. Kumbe mimi sio mimi, bali mimi ni Mungu. Nje ni mimi, ndani ni Mungu. Nikisema si mimi nayesema, ni Mungu anayesema.
Amen.
Ukijua hili ndio linakupa ujasiri wa kuomba, na kinachokusumbua wewe unataka ukiomba uone hapa, kuna mengine hayatokei hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uko hapa, mimi nilikuwa natembea na wewe, ulikuwa hujui kama utakuwa hapa, lakini mimi nilijua tu ni lazima watu waje. Yaani wewe kuwepo hapo, nilianza kutafuta na kutafuta na kutafuta na kutafuta mpaka umetokea. Na sasa hivi napoendelea kuomba, natafuta natafuta vitu natafuta vitu natafuta vitu natafuta vitu natafuta vitu mpaka vinatokea. Muombaji anayejua kwamba mimi ni nani ataomba akiwa anajua kwamba nikisema moto ni moto naenda, kwa kuwa mimi si mimi. Nikisema hapana uchawi juu yangu ni hakika, kwa kuwa mimi si mimi. Anasema aliporudi akatangaza, akaambia pona pona yako uje utubu. Moja. Hatua ya pili, lipia kipindi cha redio, tangaza kwamba wewe ulikuwa ni mchawi, tangaza wewe ni mchawi, wewe unaroga, tangaza uliowaua, ndio utapona. Usipofanya hivyo unakufa. Akatuma ujumbe akaambia, mimi wakati naanza kazi hii ya kuroga Gwajima, wewe ulikuwa shemasi kanisani. Kwa hiyo wewe tulia, mimi nitakuonyesha kazi. Saa ile ile, mwezi ule ule, tarehe ile ile, mwaka ule ule, jamaa akarudisha namba safari. Nani aliyesema? Nje mtu, lakini ndani sio mtu.
Ndio maana ukikasirika juu ya kitu kibaya, ni Mungu amekasirika. Ukisema hichi kitu hapana, ni mbinguni wamesema hapana. Kwa anayeishi maisha ya kimungu, kwa ambaye amejikonekti na Mungu. Ndio maana ambaye amejikonekti na Mungu hawezi kuishi maisha ya hofu, hawezi kuongozwa na mashaka. Alo, sijui mnanisikia wapendwa. Msifikiri ujasiri nilionao mimi umekuja sasa hivi kwamba mchungaji ujasiri anaoni kwa sababu labda mimi ujasiri wangu nimetembea nao, mimi ujasiri sina kitu, sina chochote. Mke wangu si yuko hapa, sina kitu, sina chochote, viatu shida, kula shida. Si kitu ambacho kimekuja, nimetengenezwa kwenye mazingira magumu. Yale mazingira magumu yakanifanya niwe nilivyo, nilipikwa nikapikika. Sasa navitumia vile ambavyo vilinipika nikaiva. Sasa ambaye anakataa kupikwa huwezi kusimama mbele ya adui ukashinda. Kwa anahamisha sasa utawala, anautoa kuzimu, anauleta duniani, ili akitawala rais awe yeye, kwa sababu ni rahisi kujua shetani ndiye anayetawala nchi, ni rahisi. Kwa nini? Kazi zote za kishetani zitajifunua kupitia anayetawala. Mwivi haji ila aibe, watu hawadhulumiwi sasa hivi. Ili achinje, watu hawauawi sasa hivi. Ili aharibu, alipoingia nini kilitokea? Mliokuwa mnafanya biashara Mbezi pale stendi, mpo mpaka leo kwenye stendi ya Magufuli. Sasa tufukuze, tengeneza vitu vya maana, hamna. Magu alivunja akatengeneza vitu ambao ukiangalia unasema ndio maana alivunja. Kwa nini? Alikuwa ni Mungu aliyekaa duniani anatawala. Sasa pasa Mungu imekuwa kwaje anamruhusu sasa huyu atawale kwa mfumo wa kishetani? Magu mlimuona kinyesi, kama wana wa Israeli walivyomkataa Mungu. Tunataka mfalme utengeneze mfalme. Akaambia Samuel, usigombane nao, hao wamenikataa mimi, sio wewe. Sasa basi wape mfalme, ila huyu mfalme atachukua vya kwao, atawaonea, atawapiga, atawadhulumu, wape. Sasa alipotawala Magufuli, vyuma vimekaza, hali ni mbaya, huyu rais bora atoke jamani, hafai udikteta kabisa, huyu muonesi kabisa. Sasa hivi watu wanasema bora Magufuli, na msingeuona wema kama Mungu asingeruhusu hichi kitu, msingeuona mkono wa Mungu kama Mungu asingeruhusu hiki kitokee. Sasa hivi Mungu mtamtukuza tu kwamba kweli Magufuli alikuwa mtu wa Mungu, mtamtukuza Mungu. Sasa huko live hamna shida, nimejikoki kila kitu, niko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Wakitupa risasi na mimi natupa risasi. Bwana Yesu asifiwe. Ukipanga kuniua leo kabla hujafika wewe unaanguka njiani. Halo. Ya, tuendelee. Tuendelee. Kwa hiyo hapa ndiko panakozalisha majanga yote na matatizo yote. Kumekuwa mchana ghafla eh? Hii ndio nilikuwa naitaka. Bwana asifiwe. Hapa ndipo panapozalisha majanga yote, matatizo yote. Jambo la tatu ambalo linapatikana kwenye eneo hili, kuna madhabahu za mashetani na kiti cha enzi kwa ajili ya ibada na kafara. Hichi kiti cha enzi nimekuambia sio Lucifer anakaa hapo. Lucifer ana enzi yake, japo ana uwezo wa kuja kutembelea hapo na huwa anatembelea hapo. Eneo hilo lina kiti cha enzi, na hilo hilo eneo ziko madhabahu ambazo ni kwa ajili ya ibada na kafara. Sasa hapa ndio nilipokufundisha kwamba wachawi hupeleka zaka zao wapi?